Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, kullu ibni adam khata wa khairu khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu ni mkosa, lakini mbora wa mwenye kukosea ni yule mwenye kutubia. Lakini pia Allah Jalla fi'ala anasema fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Maneno haya yanaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kigezo chetu, wasamehe kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wema. Ndugu yangu wa Kiislamu, sijui wala hujui lini utakufa au lini nitakufa. Samehe na mapema ndugu yangu wa Kiislamu, kwani Allah anawachukia wenye kufarikiana katika dini. Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Allah jalla fi'ala wala msifarikiane. Watu wamewekeana chuki katika jamii. Huu si Uislamu ndugu yangu wa Kiislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalath layal yaltaqiyani fiha fayasuddu hadha wa yasuddu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bisalam. Si halali kwa Muislamu, ni haram kumhama ndugu yako wa Kiislamu kwa muda wa siku tatu. Lakini pindipo anapokutana, huyu humgeuzia mgongo mwenzake na huyu humgeuzia mgongo mwenzake, lakini mbora wa hao wawili ni yule atakayeanza kumtolea mwenzake salamu. Binadamu anaona dhiki, shida, tabu kwenda kumfata mwenzake akamtolea salamu kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Man alladhi sawfa yadkhulu fil janna wa man alladhi sayadkhulu fil nar? Ant imma fi nar au fil janna. Kuna mawili, ima utaingia peponi au motoni. Tengeneza pepo yako mapema ndugu yangu wa Kiislamu. Samih wasfah, samehe ndugu yangu wa Kiislamu. Ndugu yangu wa Kiislamu, swala zako zinakuamrisha mema, swala zako zinakukataza maovu. Taltaqi ma'a rabbik, unakutana na Mola wako katika swala yako, unakutana na Mola wako. Allah yuko na ghadhabu, Allah yuko na hasira. Unaswali hali ya kuwa kuna mtu umemwekea chuki ndani ya nafsi yako. Allah atakuridhia katika hali hiyo. Jambo la kwanza ninachoomba kutoka kwako, samihni, nisamehe ndugu yangu wa Kiislamu, pengine nimekukwaza bila hata mimi kujua. Fasamihni ya akhi, nisamehe, kwani mimi nahitaji mawili. Nahitaji mapenzi kutoka kwako, lakini pia nahitaji mapenzi kutoka kwa Allah Jalla fi'ala. Na ikiwa wewe hutaki mapenzi kutoka kwangu, mimi nahitaji pia mapenzi kutoka kwa Allah Jalla fi'ala. Nisamehe kwa kila ambacho nimekosea ndugu yangu Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.